Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Simba Diamond Platnumz, ni kwamba bwana, taarifa nilizozipata zilizo rasmi kabisa ni kwamba Diamond ametua kule South Africa na ametua moja kwa moja kwa Zari, na hii inaashiria kabisa kwamba nilichokuletea hapa kwamba Diamond pamoja na Zari ni kwamba wamerudiana. Yaani Diamond na Zari pamoja wamerudiana. Kuna peji moja imesema hivi kwamba amkeni amkeni, Zari na Diamond wamerudiana huku Zari kachafua Insta story yake kwa mavideo yake na Diamond tu. Kwa hiyo Hamisa na Tanasha ndo basi tena. Tuseme wameshakuwa deleted, erased and totally discarded away. In short, majina yao yamefutwa kwenye vitabu vya mahaba ya Diamond na kuandikwa kwenye vitabu vya huzuni. Huyu ni moja ya mtu ambaye anajaribu kuzungumzia kuhusiana na Diamond, Tanasha na Hamisa, na anasema kabisa kwamba majina yao watu tayari yameshafutwa katika kitabu cha watu ambao walikuwa na mahusiano na Diamond, au sio? Lakini inaonekana Diamond ana furaha sana akiwa na Zari, na ameonyesha hivyo na watoto wameenda supermarket, wamepiga picha pamoja, wamerekodi video, Nilan pamoja na Tiffah, wote wakiwa katika mahaba mazito na baba yao. Sasa Kari akasema jamani, mji umekuwa mgumu mgumu, hamna kiki, watu wameona warudi kwa maex wao, ila nyie Zari ha move on kabisa. Sasa hapa anamkomoa nani kama anatutambia, au sio? Sasa ngoja nikusome comment. Comment kuna vitu vizuri vizuri. Mange sema tatizo bila dai dunia inamsahau. The other baba mama wanapata spotlight bila dai because they have interesting prophecies, ila this one anapotiaga mazima, maana hana anything interesting zaidi ya Diamond. Haki ila dunia hii, yule alisema yeye tajiri ndo kashindwa kupata mwanaume, wale wale aliowaita maskini wao wanakimbizwa na wanaume wako claimed left and right. Haya, huyo ni Mange Kimambi anasema kwamba Zari anapoteaga mazima akiwa na Diamond. Mwingine anasema kwamba mwasema yani huwezi umuona Zari na Diamond ukapita kimya, au hata siku moja umsifie. Tatizo Zari kakuzidi kila kitu, kasoro miaka, ndo maana wivu unakusumbua, hata siku moja ujaga msifie, ujage umsifie. Haya, mwingine akasema haters ni wivu tu ndio unawasumbua, hakuna kingine. Tuseme ukweli tu, hakuna ambaye hatamani maisha ya Zari. Haya, kwa wanawake lakini kuna mwanamke asiyetamani maisha ya Zari, au sio? Haya, mwingine anasema kwamba ila Zari anazidi kuwa young and beautiful mashallah, au sio? Mwingine mbona hujasema Diamond haja move on, kwani si ndo yeye aliyemfuata South, tupishe huko au sio? Mwingine anasema waongeze mwingine watatu ili akili zitukae sawa. Mwingine Kali huwa anawashwa hivi, alimtakaga Diamond akakataliaga au? Mwingine sema na tuko busy hatuoni kitu. Mwingine sema Zari jamani, sijui lini ata move on, kakomalia hapo ni Diamond au die but not back off. Haya, mwingine sema sasa atampata nani na hiyo timu yake, acha rudiane na domo tu. Mwingine sema albamu ya Mchumbali inazidi kuteketezwa. Mwingine anasema kwamba ndio ukae kwa kutulia Kali, hamna namna, siye tujutia kuwa timu Zari mimi jamani, maana tunawakera. Haya, mwingine sema nyanya Rukia again kacheka mpaka jino la mwisho, maskini hajapataga bwana kama dai. Haya, mwingine anasema kwamba yani huyu jamaa mimi huwa namkubali, ila ananiuzi hapa tu. Mwenzio akitoa nyimbo akiona wanamficha mjini anaanza kufufua mahusiano yake ya zamani ili ya trend. Sasa hapo unamficha hadi Mbosso kwa ujinga wako tu au sio? Haya, ningesema kwamba point umeongea upoint. Umesema sasa mtu ana watoto watano na ana hela, unataka move on kwenda wapi?
Kaona bora abaki na baba watoto wake, mnataka awe kika. Mwacheni mama wa watu, hana njaa ya mahusiano kama nyie. Kwa hiyo ku move on lazima tu uwe na bwana ndo uonekane umesonga mbele. Haya bwana. Mwingine sema ndio imebaki kutumiana ili waende mjini, au sio? Mwingine sema kwamba hiki kibibi afu akinaga hata aibu. Kwa hiyo huyu ni timu, huyu ni Karima Story. Sasa baada ya hapo tunakuja kwa Team Zari. Team Zari kubwana kimenuka, ambako tunaona na wenyewe wameweza kuposti kuhusiana na Diamond pamoja na Zari kuwa pamoja huko South Africa. Sasa waliposti nyimbo hivi ambayo anasema kwamba nimekuta DM kama mia hivi, sijui naanzia wapi. Picha hii ikimuonyesha Diamond pamoja na familia yake akiwa na Zari pamoja na Nillan pamoja na Tiffah wakiwa pamoja wakipiga picha huko South Africa. Sasa mmoja akasema kwamba thank God umeamka salama, kwa hiyo party ianze sasa hivi. Mwingine sema upande wa pili washaanza kupata pressure, kila mtu anapumulia oxygen huko, akimaanisha upande wa pili ambako ni Tanasha pamoja na Hamisa, wanapumulia oxygen. Mwingine sema you have been missing in action, let the posting begins, au sio? Mwingine sema happiness kila mahali, anzia hapa dia. Oho, Zari hawezi mwacha Mondi, kafurahia Zari ya pindui. Wanajisaulisha kuwa hao ni wazazi, lazima watoto waone kuna upendo, au sio? Mwingine sema baba T, mama T, wewe roho yangu nyeupe. Mwingine sema we didn't sleep yesterday night. Haya, mwingine sema kwamba weekend hii inakuwa tamu jamani, kwa hisani ya watu, ya hawa watu, au sio? Haya, mwingine sema my favorite couple, ningependa ni mimi ni kudm lakini acha tu. Haya, mwingine sema kwamba ulala mapema sana yamekupita, kwa sababu Zari alichelewa kidogo kuposti. Sasa basi ni kwamba Zari amemkaribisha Diamond tena kwenye nyumba yake kule South Africa, na hii ni familia ambayo ina upendo, lakini pia ni familia ambayo yani ina furaha sana ikiwa pamoja, kwa sababu tunaona Tiffah anampenda baba yake, Zari anamkubali Diamond, Nillan pia anampenda baba yake. Kwa hiyo hii picha waliweza kupiga pamoja na Zari akasema about tonight with papa, kwa maana yake ni kwamba walikuwa pamoja usiku pamoja na Diamond. Diamond anamuita papa, yani yeye ndio baba, au sio? Baba wa familia, yeye ndio kichwa cha familia, ndio kila kitu. Kwa hiyo pale akawatagi wote Diamond, Princess Tiffah na Princess Nillan wote. Kwa hiyo tunaona watu wamekuja hapa kwa furaha kubwa. Juma Lokole akasema familia yake. Tunaona mmoja akasema we miss you guys together, tumewamiss mkiwa pamoja. Mwingine my favorite family, au sio? Mwingine why don't you guys just get married, kwa nini watu msioane? Sina mengi kuzungumza, drop comment yako na pia usisahau.